Wachimba madini kutoka jijini Mbeya, yani Kengold, hii leo wamefanya siku ya kilele baada ya kufanya usajili mzito, wakiwasajili wachezaji kutoka timu mbalimbali zilizokuwa zikishiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Wachezaji waliowafanya usajili Kengold mpaka sasa ni wachezaji wenye uzoefu na Ligi Kuu Tanzania Bara, wengine wakizitumikia klabu mbalimbali kwa muda mrefu Ligi Kuu Tanzania Bara. Leo hii ilikuwa ni siku ya kilele cha Kengold, yaani siku ya kilele cha wachimba madini hao kutoka jijini Mbeya, ambapo watakuwa na mchezo dhidi ya Lil Nangwanda ambao wataucheza katika uwanja wao wa nyumbani hii leo. Utambulisho umefanyika kwa wachezaji wapya huku wachezaji wakionyesha manjonjo yao na kuweka ahadi zao kuelekea michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Kumbuka hii ni Flow Habari na mimi ni Flow Winvitus ninayekuletea simulizi kuhusiana na mchezo au usajili unavyoendelea katika klabu ya Kengold kutoka jijini Mbeya ambao wanapambana katika kusalia ligi kuu, ambapo kwa sasa wameshika nafasi ya mwisho katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Usajili walioufanya ni kuhakikisha wanasalia katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC msimu ujao. Usajili wameufanya kwa kuongeza baadhi ya wachezaji akiwamo Bernard Morrison, ameongezeka Luis Jose Miquissone, ameongezeka pia Kelvin Patrick Yondani ambaye pia alipita klabu ya Yanga kwa msimu kadhaa iliyopita. Ameongezeka pia Obrey Chirwa ambaye alipita Yanga, alipita pia Azam akitokea pia Kagera Sugar. Huo ni usajili ambao Kengold wameufanya kwa ufupi kabisa. Kumbuka hii ni Flow Habari. Sasa jipya ni lipi kwenye utambulisho wa hii leo? Bernard Morrison ameendelea na vituko vyake kama kawaida yake hii leo akimpokonya Mike MC na kuwatuliza mashabiki waliohudhuria uwanja wa Sokoine hii leo, kama akitaka kutoa neno zito mashabiki. Baada ya kutulia, Bernard Morrison akasema "Hey jamani." Baada ya hapo akasema jamani ndheni na kusema basi inatosha. Hicho ni kituko bwana, pale unaposubiri mtu aongee jambo la msingi halafu then anakuja anakwambia basi naishia hapo. Washabiki wa Kengold wanashamfahamu Bernard Morrison, then hawakuwa na maswali kutokana na vituko alivyowahi kuvionyesha akiwa katika klabu ya Yanga. Aliwahi kuvionyesha pia akiwa katika klabu ya Simba. Bernard Morrison BM3. Bernard Morrison akiwa na Kengold, yani wachimba madini kutoka Mbeya, anavaa jezi yake namba 3 kama alivyokuwa akivaa akiwa Msimbazi, akiwa pia Yanga, na Kengold pia atavaa jezi nambari 3. Kenneth Mwakyusa ndio bosi wa klabu ya Kengold ambaye kwa siku ya leo ameibuka na kusema anawashukuru mashabiki wote waliohudhuria katika utambulisho na kilele cha timu ya Kengold kilichofanyika jijini Mbeya. Sherehe hizo zimehudhuriwa na mashabiki mbalimbali huku bosi akiwashukuru na kuwapongeza wale wote waliohudhuria katika uapisho wa wachezaji na kilele cha timu ya Kengold hii leo jijini Mbeya. Cha kusubiri ni mchezo wao wa kirafiki unaoambatana na utambulisho wa wachezaji wapya. Nini kimekuja na wachezaji wapya? Bosi amewaambia subirieni mtaona uwanjani. Kumbuka hii ni Flow Habari na mimi ni Flow Win Vitu tunayekuletea yote yaliyojiri katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare video zetu. Unabonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa mpya kutoka kwenye peji yetu. Mimi nikutakie wakati mwema. Bye bye.